Ambavyo vinapatikana ndani ya tarafa ya Ngorongoro. Kuna tangazo ambalo limetoka jana usiku, tumepata kupitia tovuti ya Wizara ya TAMISEMI ambayo imetoka kwa GN namba 673 na 674, ambayo pamoja na kwamba imetoa taarifa ya kufuta vijiji vingine, lakini hiyo GN imefuta vijiji 25, kata 11 na vitongoji 96 ambazo zinapatikana katika tarafa ya Ngorongoro. Tunataka kuambia serikali kwamba walichofanya ni kukiuka haki zetu, kwa sababu ukiangalia katika ibara ya 145 na 146 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inatamka kwamba kuna mamlaka ya umma ambayo inaletwa karibu na watu, ambayo kupitia vijiji ndio maana tunakuwa na hizo tawala za ngazi ya vijiji, kata, tarafa mpaka vitongoji. Kwa hiyo tunataka kusema kwamba tunataka serikali kwa haraka sana wakanushe hiyo ambacho wamefanya, kwa sababu inakiuka haki zetu na tunakosa wawakilishi kama wananchi, kwa sababu kuanzia tarehe 2 mwezi wa 8 ambayo hiyo GN imefutwa, leo hakuna hata kijiji kimoja ambaye kina kiongozi na wala hakuna kijiji chochote ambaye ina mwakilishi ambaye anamwakilisha kwa namna yoyote. Kwa mfano, kuna madiwani wetu ambao wako hapa leo hii hawatambuliki kisheria kuanzia tarehe 2 mwezi wa 8, tangu siku hiyo ambayo GN imetoka. Kwa hiyo tunaomba serikali kwa haraka sana wakanushe hiyo, kwa sababu mnakiuka haki zetu. Lakini pia kuna ibara ya 5 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo inatamka kwamba kuna vitu vinne ambavyo vinamnyima mtu kupiga kura. Kitu cha kwanza, sio raia wa Tanzania. Cha pili, mtu ambaye hana akili timamu. Cha tatu, mfungwa wa makosa makubwa. Cha nne ni mtu ambaye umri wake haueleweki. Sasa nataka niwaambie, nataka nijibu na nyewe wananchi kwamba je, sisi ni raia wa Sudan? Sisi ni raia wa Sudan? Je, sisi hatuna akili timamu? Je, sisi
Supa. Mailepie siyie Enkai pookin. Atadua taa ajo kitii tenebo. Ore taa nanu na naomba niongee Kiswahili kwa sababu hili swala litaenda kusikilizwa na dunia nzima na Watanzania kwa ujumla wake. Na kwa nini naongea Kiswahili? Ni kwa sababu mnajua tuko hapa kwa sababu gani? Tuko hapa kwa sababu kulikuwa na maandamano ambayo tulianzisha baada ya kuwekewa vikwazo vyote ndani ya mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro. Lakini kilichotuondoa barabarani tukakaa pembeni ya barabara tukisubiri maamuzi ya serikali au majibu kutoka serikalini ni kikao tuliofanya tarehe 18 jioni na katibu tawala wa mkoa wa Arusha na viongozi wetu malaigwanani waliotoka wilayani siku hiyo pamoja na uongozi wa wilaya kwa ujumla wake. Mambo tuliyokubaliana siku hiyo ni kwamba tutatoka nje ya barabara, lakini tutaendelea kusubiria hapa hadi siku mtakayokuja kutupa majibu yetu, na atakaye kuja kutupa majibu yetu ni Rais Samia Suluhu Hassan, kwa sababu yeye ndio mhusika pekee ambaye tunadhani anashikilia hili jambo la Ngorongoro. Sasa ndugu zangu, kuna jambo ambalo limetokea kwa hizi siku mbili ambazo tuko barabarani hapa kusubiri majibu ya serikali. Serikali imeendelea kuweka katikati ya mazungumzo tulionayo ni kama kulikuwa na uigizaji katikati. Serikali imetangaza GN juzi kushinda jana ya kufuta vijiji vyetu vyote na vitongoji na kata 11. Leo tena kulikuwa na magari ambayo zinabeba chakula, mahitaji ya wananchi wanaishi ndani ya tarafa ya Ngorongoro. Leo wamesachi zile magari geti la Loduare na wakasema kwamba kama unataka kubeba abiria utabeba abiria, lakini hautabeba chakula aina yoyote. Maana yake leo tunategemea mahitaji yetu yote kutoka Karatu, na wakazuia, hakuna kubeba soda, hakuna kubeba mkate, hakuna kubeba chochote. Maana yake tunaona kama jambo hili la mazungumzo tuliyokubali haiko serious.
Ni uigizaji tunafanyiwa. Na mimi nina historia moja na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwamba wakati wananchi wa Ngorongoro wanampelekea Waziri Majaliwa ripoti ya namna gani iendeshwe Ngorongoro na Loliondo, aliipokea tarehe 25. Baada ya tarehe 25 jeshi likaanza kuondoa watu kwenye siku ya mita 1500 za vijiji vya Loliondo. Sasa leo tumesikitishwa sana kwa sababu tumenyimwa mahitaji yetu. Lengo ni ili sisi tuendelee kuumia hapa, ili tuendelee kulala njaa na hatimaye tusambaratike, tuache haki yetu ipotee, kwa sababu wao wameamua kwamba hawapo serious na jambo hili, bali wanaigiza ili sisi tuondoke hapa. Sasa mimi nasema jambo moja, viongozi wetu waliokuja na uongozi wa mkoa pamoja na uongozi wa wilaya waje mahali hapa, maana sisi tunaenda kuvunja makubaliano tuliyokuwa nayo, kwa sababu hatuoni kama inaenda kuzaa matunda, kwa sababu kama vikwazo vinaendelea kuongezeka badala ya kupungua, mimi sidhani kama tunaelewana kwenye hili swala. Au nani anayeelewa? Ele pia nasema ingawa kwa ambaye anakubaliana na mimi kwamba hatukubaliani na hilo swala. Ele pia ngai kuna public yola tukubaliani na hilo swala. Tumesema sisi hatukubaliani na swala la kuzuiliwa na kushushwa mizigo kwenye magari yetu ambayo ndio yanatuletea mahitaji yetu, kwa sababu ni kutusababishia kifo. Ameona kutunyima afya haitoshi, akaona kutunyima miradi haitoshi, akaona kutunyima kura haitoshi, hatimaye ameamua kutunyima chakula yetu ya kila siku. Dunia inapigana na maisha ya mtu kula mlo mmoja kwa siku. Samia anaenda kutunyima mlo mmoja kwa siku ambaye tuko naye hapa barabarani kusubiri majibu yake, kuja kutupa majibu ili tuondoke barabarani. Mimi bado naisi serikali ya Tanzania ya Rais Samia Suluhu Hassan, wananchi wa Ngorongoro hapo wako hapa wanasubiri majibu yako, na kama haukubaliani kuja kutoa majibu utakuja kusababisha mauaji ya halaiki ya Rwanda kwa hii operation ambayo unataka kuifanya Ngorongoro, kwa sababu dalili zote mpaka leo zinaonyesha serikali inajiandaa kuja kuleta jeshi na hatimaye kuondoa na kuipiga na kuimuiza wananchi wetu. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Nakwenieyie. Ntakai sii nakwenieyie. Ntakai taaduo pooki tung'ani. Naomonu ake mbung'a. Mbung'a siiyie olcholei lorkarasha lino. Mbung'a siiyie nji. Mbung'a siiyie nji. Mbung'a siiyie nji. Mbung'a siiyie nji. Haya, mailepie taaduo pookin. Mailepie taaduo pookin. Mailepie taaduo pookin. Cameraman taasa esiai ino. Taasa esiai ino. Taasa esiai ino. Tejo nai taasa esiai. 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 Ore taa lilo lemitamani orkarasha naa olasakuroni. Naa olasakuroni. Tejo nai taasa esiai. Tiaki kira enkaji ormaasinta. Tira enkaji ormaasinta. Tadamu ele karasha Enkai. Tadamu ele karasha. Tadamu ele kila. Yes, kanyoo iyie pintashe ajo itu ias? Naa embeneyio taa tejo enkila, enkila, enkila ormaasinta. Ashe oleng.
Ore taa kigira ayau esiai peponu aponu aomono, enining'o duo ele sinkolio obo.
Yes. Ashe.
Olajo ele obo le Ngorongoro, naa ore tenira olarikoni lenakop, nintashe aibung makofi pee ibaraka Ngorongoro.
Ah, arikirara taaduo, arikirara.
Toning'o taa.